Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, hii ni Mpaka Home na leo tumetembelea nyumbani kwa mkali wenu. Mkali wenu ni mchekeshaji na wengi wanamfahamu, na hivi juzi amepokea donge nono la kuwa brand ambassador wa kampuni moja ambayo inatengeneza na kubadilisha rangi magari. Na hii nyuma yangu ni nyumba ambayo kwa sasa hivi mkali wenu ndipo anapoishi, na huku ni Goba kama sikosei. Na hii ndio ndinga ambayo mkali wenu anaimiliki kwa sasa hivi. Mkali, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama uko poa?
Comedian, mmekuja kwa comedian handsome boy kuliko wote.
Kushinda wote. Asubiri kwanza. Nataka kuniambia kwenye macomedian wote wewe ndio mzuri.
Sio mzuri, mimi ni handsome.
Handsome.
Mzuri Dulvani, mimi ni handsome.
Wewe ni handsome. Ila Dulvani peke yake ndio mzuri.
Ndio mzuri ya.
Okay, sawa. Mkali, kwa mara ya kwanza tumekuja hapa. Tunataka tufahamu huu mjengo unaumiliki ni kiasi gani?
Kiasi gani kwa maana?
Kiasi gani yani umetumia kiasi gani mpaka kufikia hapa ambapo ulipo? Umepanga, umenunua?
Hapa mimi nimepangiwa na wakwe zangu.
Wako zako.
Eh.
Kwa mkali, unakaa nyumbani kwa mwanamke.
Nakaa kwa wakwe.
Unalelewa.
Nalelewa na mke wangu lakini.
Unalelewa na mke wako.
Eh.
Lakini wengine wanasema kulelewa sio kuzuri.
Ah, kuzuri kulelewa sio kuzuri kwa watu kama kina Dulla Makabila. Wameoa, wamelelewa, mwisho wa siku sasa hivi gari liko polisi.
Subiri kwanza. Kabla hatujafika huko kwa Dulla Makabila, tuizungumzie hii ya kwako. Kulelewa sio kuzuri mpaka Dulla Makabila sasa hivi yuko polisi. Ina maana Dulla amekamatwa kwa sababu ya issue gani? Labda gari imepata ajali ama imekuwaje?
Ah, Dulla si malaya, Dulla Makabila malaya.
Tusiende mbali. Mkali, huu ni nani?
Huyu mtoto wangu.
Mtoto wako.
Eh.
Ina maana huu ndio binti wako wa kwanza.
Huyu ni binti yangu wa kwanza.
Anaitwa nani?
Hilham.
Ilham. Ilham, mambo? Mambo? Hajazoea.
Aje.
Okay, tuende kwa Dulla Makabila.
Kiingereza kama unaweza.
Ilham, hai. Hajui nao pia.
Wewe anashangaa na mimi mbona mweusi kwa ajabu.
Tuzungumze.
Unasema mamake mweupe.
Okay, tuzungumze kuhusiana na swala la Dulla Makabila. Kwa hiyo sababu ya Dulla gari lake kukamatwa kupelekwa polisi ni kutokana na nini?
Ah, sababu ya Dulla bwana mshikaji wangu, namwambia kila siku, Dulla umeoa. Mke wako mzuri anakupenda sana. Mke wako mpambanaji, anafanya kazi Ulaya, daktari, lakini anakutumia majukumu manini, fanya vitu fulani vya maendeleo. Lakini Dulla mke wake yuko Ulaya, Dulla yuko kila siku anaingiza mwanamke huyu, mara mwanamke sana kingine kila anajiselfie. Dulla kwa siku kalala, mwanamke kajiselfie, mwanamke mmoja kajiselfie hivi na hivi, akamtumia mkewe Dulla. Kwa hiyo Dulla alivyokuja huku, mke kapagawa. Kwa nini imekuwa hivi? Hivi na hivi? Katika ugomvi ugomvi, yule mwanamke kachukua gari, atasema samani gari katika gari langu. Kwa hiyo mwanamke sema twende basi polisi. Kwenda polisi kuongea ongea, bwana gari, kwa gari liko Mabatini. Wapi pale? Kijitonyama super ndio kitu gani kile? Maturubai tu Mabatini.
Hajapata ajali lakini.
Hajapata ajali gani Dulla?
Kwa hiyo mke tu kaamua kulichukua gari lake
Yaani ukioa ukiamua kuoa basi mara upunguze au ufanye, lakini sasa yule anafanya daily yani kama chakula. Wanawake tofauti tofauti, kisa mke wangu yuko Ulaya.
kama chakula.
Mke wangu kumbe ana akili nyingi. Ndio mwisho wa siku ndio hiyo magari ya kuongwa. Yaani
Hajaweka kamera labda akamkamata kutokana na kamera.
hamna, sio kamera hawezi. Kamera singekubali. Kamera Dulla nyumbani kwako una kamera Dulla Makabila. Ah, sasa wewe unaweza ungekuwa ushaisha. Hatari.
Hatari sana.
Yeah.
Kwa ushauri ambao ulimpatia Dulla kabla ya haya kutokea.
Alimwambia Dulla mwanangu kama mwakuwa basi stiki na mwanamke kwa sababu pia kubadilishana haki mara kwa mara hivi wana kingine na mikosi na nox. Ukitulia mwanamke mmoja mashallah mambo yanakuwa fresh, mafanikio yanapata, unaona kila kitu kinakwenda sawa. Lakini ukinini yani inakuwa kipengele.
Kwa Dulla Makabila sasa hivi hamiliki gari lolote.
Ah, Dulla Makabila hakuna chochote amiliki, aje kwanza aje kumiliki gari yule jamaa.
Kwa lile gari mkewe alimpa tu atumie kwa muda ama, lakini kulikuwa kuna vyeti na kila kitu kwamba zinaonyeshwa lile gari ni la kwake.
Endesha bwana Dulla, endesha. Vyeti kila kitu sio sababu, kwa sababu gani mimi nikununulia wewe? Yaani dari mkununulia, lakini hawezi kuwa una uhuru nalo 100% kama nilivyokuwa na uhuru mimi nilikununulia. Mimi sio nimetoa hela. Yes. Kwa hiyo ndio maana akapata hata mwanamke kapata nguvu ya kuchukua kwa sababu aliposti bwana mke wangu kanunulia. Kwa hiyo everybody know kwamba ile gari akununua kwa nguvu za Dulla zake mwenyewe. Hela zake akizipata, mfano anaenda kwenye show milioni 2, akachukua milioni 1,800,000 anampelekea mganga, yeye atumia 200,000.
Hela anampelekea mganga.
Dulla akifanya show milioni 1 na laki milioni 2. Mganga anambia sikiza, nenda katika fanya utapata show wiki hii. Robo tatu ya hela lete.
Milioni 1 na laki. Mimi nisha ana mganga wake Magomeni kule.
Magomeni. Anaitwa nani huyo?
Mganga wake anaitwa nani? Si mganga nani anaitwa? Jake sijui vizuri lakini ndo hatari.
Kwa Dula akipata show robo tatu ya pesa yote anaipeleka kwa mganga.
Sasa just imagine no sake Dula wote kanunua gari na mwanamke. Dula kupata kila siku ana show, sangenua gari mwenyewe hata ST au pass. Lakini ndio hivyo.
Lakini ile gari ambayo anamiliki mkali wenu yeye hajanunuliwa na mtu. Maana nyumba umekodiwa na wakwe zako. Je, hili gari?
Hii gari yangu, hii mimi sina gari yetu moja. Hii ni gari yangu, naipambana mwenyewe.
Na una gari ngapi?
Mimi na gari tatu.
Mbona hatuzioni hapa nyumbani?
Hawezi kuziona sasa, zote nizipaki tu hapa kati zile gari watu mimi na watu ambao wanatumia hivi na hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mtu wa karibu sana na Harmorapa, lakini kwa sasa hivi Harmorapa hajasikika kwenye kutoa nyimbo, hajasikika kwenye issue yoyote ile. Hii unaizungumziaje?
Harmorapa yupo kuna kutoa nyimbo, kushika kishote. Sasa hii ni yeye binafsi kwa sababu yeye ana akili, anajua kipi afanye, maisha yaendelee. Lakini ninachojua Harmorapa yupo na sasa hivi yuko Mwanza of course. Mwanza kule kuna mshangazi mmoja kakaupata kule anakaa naye. Analelewa mshangazi fulani kaupata kule analelewa.
Harmorapa huyo analelewa na mshangazi. Ushauri labda uliwahi kumpa kwa sababu yasije kumtokea kama ambayo yanamtokea Dulla Makabila sasa hivi?
Yule siwezi kumpa ushauri yoyote kwa sababu mwanamke yeye kamuonia tu huruma Harmorapa kutokana na sura yake. Kwa hiyo utampa ushauri gani? Mtu ambaye anapenda kuonea huruma, sidhani kama kuna haja ya kupewa ushauri. Ila mtu kama mimi Handsome Boy nikipenda naipenda kwa sababu ya handsome wangu, unaweza akanipa ushauri na nikaupokea. Lakini sasa kama Harmorapa anaonea huruma, kwa lazima naye mdogo. Kwa sababu ana miaka zaidi ya miwili sijawahi kumwona na demu mkali. Mademu wake wa ajabu ajabu, wabovu wenzake. Kwa hiyo akapata mshangazi kidogo, mashallah. Basi.
Lakini Harmorapa ashawahi kutembea na watu wengi, unajua aliwahi kutembea na Amber Lulu kama sikosei, na ikafikia hatua mpaka ikawa kuna ile skendo ya kusema kuwa yule mtoto alozaa Amber Lulu na Boshen akasema, na Imba Boshen akasema ni wa kwake na nini. Sasa hapa tena unatuambia kwamba hajawahi kutembea na watu wazuri wazuri au tokea alivyoachana na Amber Lulu.
Ambayo mzuri.
Eh?
Amber Lulu ni mzuri yani.
Naomba urudie tena.
Nauliza Amber Lulu ni mzuri yani kusema eti Amber Lulu ni msichana, ni msichana lakini sio msichana mzuri. Basi njoo chukue. Nenda kwa mama. Ah, umevunja simu ya mtangazaji. Ah. Mpe TV achezee TV yake. Sawa. Mpe TV usimpe 64, ile TV ya inchi 49 mpe achezee mwanangu. Sawa.
Atakuwa na uwezo wa kununua gari ya pili kwa ajili yake ikiwa kuna baadhi ya watu wake mle ndani hawana magari.
Ah, hiyo inawezekana of course kwa sababu mapenzi yana nguvu japo hayanyanyui chuma. Unajua mapenzi yana nguvu sana. Inaweza kuwa mama yako mzazi akakuomba 100,000 ukashinda kumpa, lakini mpenzi wako ambaye unamtaka akakuomba 300,000 ukamtumia ghafla. Hiyo ndio nature ya mapenzi. Kwa hiyo inawezekana. Lakini pia mbona Kajala na Harmonize wamerudiana muda mrefu tu.
Muda mrefu.
Yeah, hiyo mbona
Ila turudi nyuma kidogo. Mtoto wa Kajala alisema kuwa mamangu akimrudia hawezi kumrudia Harmonize, labda niwe nimekufa. Alafu unatuambia yes.
mtoto, lakini wewe ni mtoto tu, utabaki kwa mtoto. Kwa sababu sasa mapenzi ya mama yako na mtu anadate naye maana yake ni baba yako, sidhani kama wewe una nafasi kubwa sana kuingilia. Ijapokuwa mapenzi yako wewe na mtu wako mamako anaweza kaingilia, japo pia naye asiwe na nguvu. Ndio tunapata kauli moja, mapenzi hayaingiliwi kinamna yoyote. So kama Kajala ashakuwa na Harmonize na sasa hivi wapo fresh, yani inaweza kuwa wanafanya kimya kimya kama hivyo, imadi kuona kauli ya Kajala kwa mamake na kaaje, lakini Harmonize mbona anakula fresh ile, yani zaga mwana kama kawaida. Harmonize yani mama Kondo ile tunakuwa tunajuana sisi. Sasa gari la kwanza haijapokelewa mpaka gari la pili nachukua sipokelewa, hapana. Hivi vitu vipo. Kajala ana maisha kiso maisha hivyo kwa sababu ukata lenji mbili uongo. Hakuna maisha hivyo. Ndio kweli lenji mbili.
Kwa hiyo kile ambacho alikisema Baba Levo kuwa kwa sasa hivi dada yetu hana maisha mazuri, ni kweli kwamba Kajala sasa hivi hana maisha mazuri?
Sijui alichosema Baba Levo, inaweza Baba Levo anamjua sana Kajala kuliko mimi. Mimi simjui sana kikweli, niseme uongo. Lakini hatuangalii maisha mazuri namna gani, lakini kuna maisha kwa sababu Bakhresa ana hela nyingi sana. Lakini ukipita baba unakuta anauza Azam zile 500 500. Kwa hiyo maana angekuwa na hela nyingi, ango basi kishafanikiwa na anatulia tu. Lakini mtu sasa ana hela nyingi, sababu hela hazitoshi. Kwa hiyo hata kama Kajala ana maisha mazuri kiasi gani, sio kukataa lenji, eti lenji mbili ukatae unakataa vipi? Sio, unaelewa ndugu yangu? Meza nika hela nyingi, yani mtu sasa kana hela.
Ambao Mkali anakwambia ana umiliki, amenunuliwa na mama yake mkwe, amemilikishwa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.